Sasa ndo nimeisha dundadunda tena kistaarabu ndani ya dhuhuri na kuibia siri kwamba katika maisha kuna tofauti ya kuweka subira na kupoteza muda. Wanasema ukiweka subira inavuta ile heri, yaani unasubiria kwamba siku moja itajipa, siku moja yatatokea mambo mazuri, siku moja utafanikiwa. Lakini ni muhimu ujue kwamba subira na kupoteza muda ni mambo pia yanaweza kutokea kwa wakati mmoja. Unaweza kuwa unasubiria kitu ambacho hakipo, una waste time, unapoteza muda. Weka subira ukijua kwamba kuna kitu kizuri kinakuja katika maisha. Ndo mambo ya dhuhuri haya, nimeishafanya yangu, tukiwa nakwenda sambamba na Nick, shabiki shakiki wa Chelsea ya England.
Lakini mkoloni wajua kwamba in Maguire we trust.
Lakini nadhani wamemsuta sana, wamemsuta sana, na akona ule ushujaa na ujasiri wa kustahimili, kwa sababu wengine ungekuwa ni wengine, labda angekata tamaa mapema.
Imezidi. Naam, kweli.
Manake kejeli zikizidi, unaona kama ambao ufanye kitu.
Na
Angalia akikuja Old Trafford, ametokea Leicester City kule King Power alikoshinda taji la ligi kuu ya England 2015 na 16 ule msimu.
naam.
Na ni kwa mara ya kwanza baada ya miaka 132 wakishinda taji akiwa na Leicester.
Naam.
Alikuwa ni beki ghali zaidi kusajiliwa na Man United.
Nadhani kwamba pia ndiye beki ambaye ana mabao mengi zaidi, japo wakati mwingi haingii katika upande kwake.
Idadi ya magoli yake mengi ni yale amefungia washindani.
Kisha Makori, kabla tufunge nikuulize, je, Pogba wanaje? Aji astaafu ama iweje? Ama mawimbi ataweza kweli?
Nadhani kwa sasa kile kinachopita akilini mwake Pogba ni kwamba atalioshaje jina lake, manake amepigwa marufuku ya muda, hajahukumiwa, amekuwa suspended for a period of time.
Naam. Miaka miwili lakini si michache wajua.
Lakini angalia iwapo ataliosha jina lake na aweze kurejea tena katika kandanda kwamba hakututumua misuli. Angalia wanariadha wengi akipigwa marufuku kwamba ametumia dawa marufuku, wengi huwa warudi, wengi huwa wanakwisha kabisa.
Naam.
Na nadhani yeye amekwisha kutimiza ndoto yake, ameshinda kombe la dunia akiwa na timu ya taifa ya Ufaransa, ameshinda mataji kadhaa akiwa United, akiwa Juve.
Kweli.
Ni wakati pia kubali matokeo.
Na masababu mengine ambayo yanamkumba pia yanatokana na familia. Hauna siri kuhusiana na hilo Makori?
Ameyaweka pembeni kabisa masuala ya ndani ya jamii.
Asante sana Makori. Basi mtazamaji, hatuna la ziada, turuhusu tufungie hapo. Wanakuita nani?
Anita Mwanaspoti ndio wanaridhia matokeo.
Nami naitwa Nicholas Wambua. Panapo majaliwa tupatane mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za NTV jioni. Siku njema.